Gilly Bonny Online TV.
Hemed Suleiman, mheshimiwa makamu wa rais wa pili wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, amelizungumzia hiyo ardhi. Ardhi sensitive, na ndio maana nasema wanaoweza kunitafuta wanitafute tu kwenye 0658222444. Tuendelee kujadili swala la nini? La ardhi pia. Sawa sawa. 0658222444 hiyo namba ya Dr. Dennis Muchunguzi. Kwa sababu liko sensitive na watu wamekuwa wakilizungumza. Nitalizungumza labda hivi. Nataka nitumie, unisaidie nitumie lugha ambayo ya haraka sana na tutakayoweza kuelewana sana ili watu waelewe. Nilipokuwa kidato cha tatu katika shule ya sekondari inaitwa Musoma Alliance, nilikuwa na mwalimu anaitwa Jonas Bisheko. Jonas alipokuwa akikuuliza swali na ukampa jibu ambalo haelewi, anasema you have left me flabbergasted and bamboozled if not perplexed and confused.
Bisheko
Flabbergasted and bamboozled if not perplexed and confused. Anakuconfuse tena wewe mwanafunzi zaidi. Sasa tuna tatizo wasomi la kuweza kuchanganya watu na wakashindwa kuelewa. Nieleze swala la ardhi ya Zanzibar hivi. Natafuta, nimepata namna moja ya kueleza. Swala la ardhi ya Zanzibar ni swala tu liko ndani ya sheria ya ardhi ya Zanzibar, kama alivyosema Mheshimiwa Hemed Suleiman kwamba wanaoruhusiwa kumiliki ardhi ni watu wa Zanzibar, raia wa Zanzibar. Sawa? Wakazi tuseme, wakazi wa Zanzibar ambao ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wakazi wa Zanzibar ambao ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Zanzibar, lakini
Sisi ni wakazi wa Tanzania bara, ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeelewa vizuri? Ila wao wakazi wa Zanzibar ambao ni raia wa Jamhuri wanaweza kumiliki ardhi bara. Zanzibar haijafanya kosa kuweka sheria hiyo. Sheria hiyo tunayo bara. Sheria yetu, sera yetu ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetamka anayemiliki ardhi ni Mtanzania, mwanamke au mwanaume. Tumetamka na tumempa mamlaka rais ambaye tumemkabidhi rais, tunamkasimisha ardhi yetu, yeye anaiangalia kwa niaba yetu, ni trustee, ni mdhamini wa ardhi yetu, aangalie watu wengine wasije wakajimilikisha ardhi nyingi au wakaleta nini, watu wengine wakakosa ardhi. Tumempa ndani ya sera yetu ya ardhi. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haijafanya kosa lolote kuweka restriction kwamba ardhi ile ya Zanzibar imilikiwe na raia wa Tanzania ambao ni wakazi wa Zanzibar. Kwangu mimi, na ni maoni yangu, na naweza nikawa challenge. Wewe mwandishi wa habari unaweza kuni challenge mpaka kesho kutwa, na Watanzania na Instagram na Facebook challenge mnavyofikiri. Kwa kweli nimepata bahati ya kutembea Zanzibar binafsi kote, Unguja na Pemba. Naweza kusema kwamba la kwanza ni common sense. Tutumie common sense. Nchi iliyokuwa kubwa ikiwa na ukubwa wa square kilomita 945,000 inaunganika na nchi yenye ukubwa wa square kilomita 2600. Ardhi hiyo Zanzibar iko wapi? Ambayo Watanzania, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wakazi wa bara, wangetaka kwenda kumiliki wapi? Zanzibar iko wapi? Watu wengi hawajaenda Zanzibar, na wanapokwenda Zanzibar wanaishia Stone Town. Naomba nieleze sasa kwa kuwa umeniuliza. Taomba dakika zako chache 2 3 4. Ni hivi. Unafahamu kwa Dar es Salaam, kutoka Mbagala ukaenda Kongowe, ukachukua sehemu ndogo ya Mkuranga, uje Chamazi, uje Charambe, uje Mbande, uje Chamazi, uende Chanika, uende Homboza kidogo Kisarawe, uzunguke milima ya Pugu, uende ukaunganike na maili moja Kibaha kama unapajua, uende mpaka picha ya ndege, uende mpaka Mkuza, usiende kwa Matias, halafu ukate upite Vikawe, uje kabla ya Vikawe uje Kerege kama unafahamu, kama unaenda Bagamoyo, uje Mapinga, uje Baobabu pale, uje Bunju Boko, uende Mbweni, uje Kigamboni. Unguja imeisha. Unguja yote, sio Pemba. Unguja kama Unguja imeisha. Umenielewa vizuri? Nataka watu wapate picture wanaposema ardhi. Kwa wale ambao ni wakazi wa mkoa wa Kagera kwa mfano, wilaya ya Bukoba vijijini ambayo mbunge wake ni Mzee Rweikiza, ina ukubwa wa square kilomita 1650. Ndio ukubwa wa Unguja, wa kisiwa cha Unguja, ambayo ukitoka Bukoba mjini hapo ukaacha Kashozi Ihungo sekondari, kuna sehemu inaitwa Kagia.
Unakwenda Buma, Buzi, Ibosa, Rubafu, Kyamarange, Ruina, unakwenda mpaka Katale, unakwenda mpaka Kikomela. Unarudi Katoma, unaacha lami upande wa kulia, hiyo ni wilaya ya Misenyi. Ukija huku juu unakwenda Kiambulaile, unakwenda Kishogo, unakwenda Izimbia, unakwenda Ibwera, unakwenda mpaka Katoro. Ukitoka Katoro unakuja Katerero, unakuja Maruku. Bwana, imekwisha hiyo ndio Unguja. Sasa niambieni, Rweikiza kule kwake mheshimiwa bunge, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, ana watu 332,000. Tayari ardhi haipo. Yaani ardhi ni lulu katika jimbo la Bukoba vijijini. Nini? Ni lulu. Sasa kama ile Bukoba vijijini ndio ukubwa wa Unguja, hiyo ardhi watu wanaotaka kwenda kumiliki kule iko wapi? Natoa maeneo ili watu, nikisema siku ya kilomita nini nitawachanganya watu. I'm talking with realities za ukubwa wa ardhi, kwamba ardhi hiyo ipo wapi, ili watu wapate picha. Kwa sababu wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro kwa mfano, mkoa wa Morogoro, wanaojua Morogoro, una ukubwa wa square kilomita 41,000. Ni mara 16 ya Zanzibar, yani Unguja na Pemba combined. Mara 16 mkoa wa Morogoro. Wilaya ya Kilosa ambayo mheshimiwa mkuu wa wilaya ni Shaka Hamudu Shaka, ina square kilomita 14,000 ambayo ni mara 4 ya Unguja na Pemba, wilaya ya Kilosa peke yake. Hebu niambie hiyo ardhi iko wapi? Najaribu kuangalia katika emia common sense kwamba watu wanafikiri kuna ardhi kubwa ambayo watu watakwenda kule. Kama unakwenda kuwekeza Zanzibar, there is no problem. Taratibu zipo za uwekezaji, hoteli, kitu chochote kile. Lakini kwenda kuwa na turuhusu watu hapa milioni 58 sijui 57 mwende kwenye ardhi hiyo niliyoitaja inayotoka Mbagala mpaka Tabata inaishia maili moja. Iko wapi? Natumia common sense na nasema mnaweza mkanicorrect waandishi wa habari mkaniambia dokta, sasa huo ndio uhalisia. Nimetumia mfano ya Dar es Salaam, nimetumia mfano wa Bukoba, Bukoba nini? Bukoba vijijini. Nafanya hivyo ili kuwapa watu picha, si ndio? Waweze kujua kwamba kumbe hii Bukoba vijijini tu Bugabo nakuja hapa na nini, kumbe ndio ardhi imekwisha. Ardhi kule ina shida. Lakini nataka nikueleze mwandishi wa habari jambo moja kuhusu ardhi. Unafahamu India? India. Nimekwenda mimi mara nyingi.
Sawa sawa.
India huwezi kumiliki zaidi ya eka 59.9 za ardhi. Nenda Google. Hata uwe ni tajiri nani, ni bilionea yupi? 59.9. Unafahamu Lesotho? Aliongelea Comrade Kinana. Lesotho. Lesotho hii na ina square kilomita karibu 31. Lesotho. Ni nchi iko hapa South Africa hapa, Swaziland huko. Lesotho hii. Lesotho anayemiliki ardhi ni Mlesotho peke yake. Ukitoka nje unaweza kumiliki kama mwekezaji, lakini kama ni kampuni ya uwekezaji, 20% ya shareholders wako lazima wawe watu wa Lesotho. 20%. Si mmekwenda pale leo, tuna kampuni yetu, tuna kiwanda cha maji, sijui sawa, karibu sana. 20% ya shareholders ya wale wenye hisa wawe watu wa Lesotho. Bila hiyo hakuna. Unaona kila mtu anaweka hiyo. China ardhi ni mali ya serikali na ni public, ni mali ya umma China. Kwa hiyo unaweza ukapewa right of occupancy basi. Ukienda Tonga kuna kisiwa kinaitwa Tonga kule. Ardhi ni mali ya mfalme. Yeye ndiye anayeamua ardhi yake. Ni nchi hiyo. Na wakazi wengi tu, ina mambo mengi. Nasema haya kwa nini? Nasema haya waandishi wa habari kujua kwamba hakuna ambaye haweki restrictions ya ardhi yake. Sasa Zanzibar ile niliyoitaja ya Unguja kilomita square kilomita 1666 na Pemba square kilomita 998, mheshimiwa, hiyo ardhi iko wapi? Ili watu wapate picture. Haka wanakwenda watu wanaishia Stone Town, wanaishia Darajani, na naomba waendelee kwenda kwa sababu kuna utalii Zanzibar, kuna mambo mazuri nilisema juzi, si ndio? Kuna beaches nzuri, kuna mambo mazuri, na encourage watu waende, tunavutia watalii.
Kauli hiyo haiwezi ikatingisha muungano.
Muungano unatingishwa na nani? Muungano ni wa kwetu. Muungano ni wa Watanzania. Kwa hiyo wewe ukiamua kuutingisha muungano utatingisika wewe. Ni hivi, yani wewe unayetingisha unataka, okay, wewe unayetaka kutingisha muungano, twende tukakupe ardhi, tukakupatia ardhi utuonyeshe mimi nataka hapa, kama ni Mkokotoni, kama ni Kiwengwa, kama ni Bwejuu, kama ni Kizimkazi Makunduchi, kama ni Maonda, kama ni Pemba Wete, ni Pemba Chake Chake, ni Mkoani, kama ni Kojani, kama ni Kisiwa Panza, kama ni Tumbatu, kama ni Darajani, kama ni Michenzani, kama ni Midi. Twende utuonyeshe wewe ardhi hizo eka 20 hata 10 hata 5 unazipata wapi? Kwa hiyo kama unataka kutikisa muungano kwa sababu ya ardhi ya Square kilomita 1606 iliyoko Unguja na kilomita 900 square kilomita, wakati tuna bwana we tuna beach yetu peke yake ya Tanzania bara. Unajua Tanzania bara kutoka nani Tanga. Tanga unakwenda Sadani, unakwenda Pangani, unakwenda Sadani, unakwenda Bagamoyo, unakwenda Dar es Salaam, unakwenda Kisiju, unakwenda Kilwa, unakwenda Lindi, unakwenda Mikindani, unakwenda Mtwara. Hiyo ni Coast Beach yetu, kilomita 1000. Kilomita iko tupu, hakuna mtu.
1000.
Nendeni watu mka invest mahoteli, wekeni viwanda vya samaki, wekeni kila kitu pako pale tu, kuna mchanga na samaki, yani the best beach. Alafu ukae hapo ukimbie kwenda kuangalia siku ya kilomita 1666 za Zanzibar. Hapana, hapana, hapana. Angalia mapoli wewe unayoyapita. Ukianzia Chalinze unakwenda Segera, unapita mapoli mangapi? Ukitoka Segera unakuja Mombo, unakwenda nani Korogwe, unakwenda Mombo, unakwenda Same, unakwenda Mwanga, unakwenda Moshi.
Kuna maeneo mengi ya wazi. Maeneo mengi yako ya wazi.
Je, ukitoka Arusha unakwenda Musoma, hata mbuga za wanyama. Maeneo yako mengi. Watanzania waangalie hiyo, tuachane na makwe wa kutikisa muungano. Eti kwa sababu ya ardhi ya Zanzibar ana lake jambo na hawezi kufanikiwa kwa sababu ukweli ndio huo.
Wa kutikisa muungano kwa sababu ya ardhi ya Zanzibar ana lake jambo.
Hakuna ana lake jambo.
Sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.